Wizara ya Afya kwa kushirikiana na TAMISEMI tunawataka mziwezeshe idara za afya katika halmashauri za majiji, manispaa, miji na wilaya ili waweze kwanza kuimarisha mifumo na miundombinu ya kutambua, kudhibiti na kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Lakini pili, waweze kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji na utambuzi wa magonjwa. Tatu, waweze kujenga uwezo wa utayari katika kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Wananchi wa Kibaha wanaita response and preparedness. Lakini la nne ni kujenga uwezo wa kufanya utafiti kuhusu magonjwa mbalimbali ili kubaini jinsi yanavyosambaa, vihatarishi na tiba yake. Lakini jambo la tano, kuwawezesha kujenga mifumo ya usimamizi na upimaji matokeo ya kampeni hii. Sita ni kuimarisha utoaji wa elimu kuhusu usafi na umuhimu wa mazoezi ya viungo kupitia programu za elimu mashuleni, machapisho mbalimbali na kupitia vyombo vya habari, na hasa kwa watoto na vijana, ili kuwajengea tabia ya kuthamini na kufanya mazoezi wakati wote hadi watakapokuwa watu wazima. Kazi hii itahitaji uwepo wa mfumo madhubuti wa usimamizi na ufuatiliaji wa kampeni hii ili malengo tarajiwa yaweze kufikiwa. Na ili tuweze kufanikiwa, ninazitaka halmashauri zote kuwatumia vizuri wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao pamoja na mambo mengine watawezesha kufikiwa kwa sehemu kubwa ya jamii, lakini pia kuchochea mabadiliko ya tabia za wananchi na kuhakikisha usawa na urahisi katika utoaji wa huduma. Mamlaka za serikali za mitaa tunazitaka ziwekeze zaidi katika kudhibiti taka ngumu na hasa kuimarisha mifumo ya ukusanyaji na utupaji wa taka pamoja na uondoshaji wa maji taka kwa lengo la kuimarisha usafi katika vijiji, miji, manispaa na majiji nchini kwetu. Mamlaka za serikali za mitaa tunazitaka ziongeze kasi katika ujenzi wa mitaro, uzoaji taka, kutenga maeneo mahususi ya utupaji taka na kujenga uwezo wa management ya taka. Hatua hizi ni muhimu kwa kuwa udhibiti duni wa taka ngumu na maji taka ni vichocheo vya kuenea kwa magonjwa ya mlipuko. Lakini la tatu ni kwa ndugu zangu wananchi wenzangu. Jukumu kubwa la wananchi ni kujikinga na magonjwa kwa kufuata maelekezo na ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya katika ngazi mbalimbali kuhusu masuala ya kiafya, ikiwemo lishe bora, mazoezi ya viungo na upimaji wa afya wa mara kwa mara. Lakini pili ni kujenga desturi ya kufanya usafi, usafi wa mwili na usafi wa mazingira, ili kujiepusha na magonjwa yanayotokana na uchafu. Ninawakumbusha ndugu zangu wananchi kuwa kinga ni bora na ina gharama nafuu kuliko tiba, na ninawasisitiza pia kuzingatia maelekezo yanayotolewa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii.